Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu kwa siku ya Jumapili. Nilipo mbele yenu kumshuhudia mtoto wangu. Hakuwa kama hivi alivyo mnavyomuona sasa hivi. Alikuwa ni mtoto fulani hivi ambaye alikuwa ni mkorofi sana. Kwanza alikuwa akikaa sehemu, akiingia ndani, ukiwa umeweka hela, akinyanyuka hapo unakuta hela hamna. Ni mtoto ambaye alikuwa akifanya kosa, ukimuuliza kwanza anakutolea ile jicho, unaweza kusema unapigana na mtu mzima. Ukimpiga wewe ndio unayeumwa, sio yeye.
Ukimpiga
Ukimpiga, yani wewe ndio unayeumwa.
tu unaumwa.
Ukimpiga tu yeye ndio, yani wewe ndio unaumwa, sio yeye ndio anaumwa. Alafu alikuwa anakojoa kitandani. Hata ukimwamsha mara tatu au mara nne, lakini kwa ukijua kwamba atakojoa pia naye mara tatu au mara nne, kwa mkiamka mmeloa wote. Lakini mimi mwenyewe pia nilikuwa nimefungwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu mpaka sasa hivi tulipo hapa, mtoto wangu sasa hivi hakojoi kitandani tena. Ameacha. Lakini pia amekuwa sio yule mtoto ambaye nilikuwa naye mwanzo. Kitu kikipotea au anaweza kama amechukua hela, ukimuuliza anakwambia wewe vipi wewe, mimi si nimechukua tu. Mimi sijaiba bwana.
Anakwambia wewe vipi wewe?
Anakwambia wewe vipi wewe, mimi si nimechukua tu, mimi sijaiba bwana.
Na ni mwanao.
Dadi mwanangu wewe.
Anakwambia wewe vipi wewe?
Anakwambia wewe vipi wewe? Lakini pia kufika hapa kanisani sio kazi rahisi. Muda mwingine unaweza ukasema jiandae, wewe mimi naenda kuoga niende kuvaa. Ukitoka bafuni umkuti ndani, hayupo hapo mpaka jioni ndo anarudi. Hajulikani alikuwa wapi. Ninawaambia kwamba jamani, mahali hapa ni pazuri sana. Yaani ukinitoa mahali hapa sijui unanitoa kwa mbeleko gani. Maana nimeng'ang'ania kweli kweli.
Mungu akubariki sana, nenda tunza muujiza wako. Kimbia tu.